Katika sherehe za jubilei ya miaka 25 ya utumishi wa Padri Charity Hokororo wa Jimbo Katoliki Mtwara, ambapo katika sherehe hizo kaimu askofu wa Jimbo Katoliki Mtwara amewahasa mapadri kujitafakari kwa kuutumia muda wote wa upadri kumtumikia Mungu. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Ni mwaka mtakatifu, mwaka wa kujitakatifuza. Na kabla ya hapa mimi nimeongea na padre huyu wiki tatu zilizopita, nikampigia simu namsalimia. Akasema, "Oh, niko njiani baba, nilikuwa huko Mtua. Tulienda kwenye tafakari neno la Mungu, tafakari juu ya maisha yetu na wenzake." Maana hapa nao wenzake wanajubilanti wenzake. Kwa hiyo alikwenda na wenzake kutafakari kazi zote walizofanya miaka yote mpaka miaka 25. Kwa hiyo ni mwaka mtakatifu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa vile tumeona hapa wazi wazi ni mwaliko wa watu 70 anaotuma Yesu, anaotuma wawili wawili, ni maana yake wote walioitwa Mwenyezi Mungu. Sisi wote tulioumbwa na tuna mtindo wa maisha yetu. Una wito wa kazi, mwingine ni nesi, daktari, sunani. Una wito wa maisha ya ndoa, una wito wa upadri kama baba alivyotualika leo. Miaka 25 amepitia mambo mbalimbali na walikwenda kwa tafakari hayo na kuangalia mazuri ni yepi, wanamshukuru Mungu, asante, waendelee. Yale mabovu wameomba msamaha. Jubilei tunapofanya shangwe lazima iambatane na kutafakari majukumu tuliyofanya. Na leo kwa kweli si tu ya padre, huyu baba padre, lakini wewe kama mtu wa ndoa lazima uangalie una muda gani katika ndoa yako uweze kumshukuru Mungu. Wewe kazi yako umefanya kwa muda gani uliopewa, si ni nesi, daktari, mwalimu, nani, miaka mingapi umefanya kazi yako hiyo? Mungu amekujalia sehemu hiyo, karama na kipawa hicho. Je, unatafakari jinsi Mungu alivyokuweka mahali hapo na jinsi ulivyofanya kwa muda gani sasa, miaka mingapi? Kwa hiyo tutafakari vile vile jinsi kipindi tulivyofanya na tumshukuru Mwenyezi Mungu, tukizingatia hatua hizo muhimu za kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka alizotendea, kuomba msamaha tusipofanya vizuri, kurekebisha matendo yetu na hatimaye kupata neema za Mungu kuendelea na majukumu yetu. Hii ndio jubilei. Kwa hiyo tunapofanya shangwe, ni shangwe kweli inayotokana na kazi tuliyoifanya kadri Mungu alivyotubariki, kusudi mito hii tuifanye kama tulivyoitwa. Na amesema ninawatuma, tunawatanguliza, yeye mwenyewe atakuja. Kwa hiyo kama tunatangulia, lazima tumombe yeye aliyetutuma. Ambariki mjubilanti wetu Baba Charity Hokororo tunapomshukuru leo kwa kazi aliyofanya. Yeye anamshukuru Mungu aliyemweka miaka 25. Na sisi tunakushukuru sana wewe mwenyewe kwa moyo wa uvumilivu, moyo wa kujitoa, moyo wa kujisadaka na kufanya kazi hii ya Mungu mpaka leo unapomaliza miaka 25. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kubariki, kuongoza miaka mingi aliyokuwekea mbele yake. Anajua yeye, wewe na mimi hatujui. Kwa hiyo endelee kubariki, ufanye kazi yako kiaminifu, kwa upendo na ukarimu miaka mingi iliyo mbele yako.
Kwa upande wake, afisa tawala wa halmashauri ya Tandahimba Francis Mkuti, ambaye amezungumza kwa niaba ya viongozi wa serikali, ametumia sherehe hizo za jubilei kuwakumbusha waumini wa kanisa Katoliki kuendelea kulinda amani iliyopo, pia kushiriki katika kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wa uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu mwaka 2025.
Kwa niaba ya viongozi wa serikali ambao wamefanya kazi na Father Charity, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia nguvu na kila aina ya neema hadi kufika siku ya leo. Napenda nichukue nafasi hii kinamna ya pekee kumshukuru Father Charity kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya kushirikiana na serikali. Na hapa naomba nitoe salamu za serikali kwamba inatoa shukrani kwa vyombo vyote vya dini, viongozi wote wa dini, lakini hususani kwa leo Kanisa Katoliki kwa jinsi inavyoshirikiana na serikali katika kutoa huduma za kijamii kwa wananchi. Naomba tupige makofi mengi sana.
La kwanza, umoja na mshikamano ili kuleta amani yetu. Mama yetu Samia ambaye anatusaidia kuongoza nchi yetu kwa sasa, anasisitiza swala la amani kila siku. Kila mmoja kwa nafasi yake afanye kazi ya kulinda amani ya nchi yetu. Ikitoweka kurudisha ni kazi ngumu sana. Jambo la pili, swala la uchaguzi. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wakatoliki tunalaumiwa kudharau kugombea nafasi za kisiasa. Leo nawaambia hivi, serikali imefungua milango, kila mtu mwenye uwezo, mwenye sifa aombe na kugombea nafasi za uongozi.
Naitwa Padre Charity Hokororo, padre wa jimbo la Mtwara, ninaongoza katika parokia ya Nanyamba. Shukuru Mungu kwa kutimiza miaka 25 katika utumishi huu katika shamba la Bwana. Ninapomshukuru Mungu, naungana na waamini wote na watu wote ambao nimefanya nao kazi, iwe kanisani na hata serikalini. Ushirikiano mkubwa ambao kanisa na serikali ni kitu cha maana ambacho nimekionja zaidi toka nilipokuwa padre hata sasa. Palipo na ushirikiano mzuri kati ya serikali na kanisa, mambo mengi huenda vizuri. Maagizo yanayotolewa na serikali yanavyoshirikishwa na viongozi wa dini, ni rahisi sana kuwafikia watu mbalimbali kwa haraka na kufanyiwa utekelezaji kwa haraka. Basi na waasa na viongozi wenzangu wa dini kushirikiana na viongozi wa serikali kuilinda amani yetu, kulinda mazingira yetu, na hivyo dunia iendelee kuwa mahali salama na mahali bora pa kuishi kadiri Mungu alivyokusudia siku na wakati alipoiumba dunia hii, dunia iliyo njema. Asante.
Kwa majina naitwa Fidelia Kagombe, parokia ya Nanyamba. Kwa jubilei ya Father Charity Hokororo tumepokea kwa moyo wa upendo na mkunjufu, na tunamshukuru sana baba yetu Charity Hokororo kwa kuwa anaendelea kutupigania katika imani, na pia na waasa mapadi wote na waamini wote wa Katoliki wa Kanisa Katoliki la Roma kuendelea kuendeleza imani ya Kanisa Katoliki la Roma na kumtangaza Kristu katika roho na kweli. Tunaona mchango anaotoa baba yetu Charity Hokororo, anafanya kazi kwa uadilifu, hekima na busara katika kuliongoza kanisa letu Katoliki. Tunamshukuru sana, tunamuombea baraka na neema kwa Mungu.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.